Ni tofauti,
Because when we worship,
kwa sababu wakati tunaabudu
you bring God to you.
unaleta Mungu kwako,
Because the Bible says in John
kwa sababu Biblia inasema katika Yohana kwamba ni Mungu,
that it is God who is seeking those who worship him
ni Mungu anatafuta watakaomwabudu katika roho na katika kweli.
in spirit and truth. So that means when you worship,
Kwa hivyo inamaanisha wakati unapoabudu Mungu atakujilia,
God is going to come to you. And it is very important as ministers to be with God.
na ni jambo la muhimu kama wahuduma kuwa na Mungu,
Because this job we are doing
kwa sababu hii kazi tunaifanya
is not our job.
siyo kazi yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
We have a boss, and that is God.
Tuko na mkubwa wetu na huyo ni Mungu.
Hallelujah. We are his servants.
Haleluya! Sisi ni wafanyikazi wake, kwa hivyo tunahitaji mwelekezo wake kutoka kwake, tunahitaji kuelekezwa kutoka kwake.
So we need instructions from him. We need directions from him. I see this church today here.
Ninaona kanisa hili leo hapa,
But in 6 months,
lakini kwa miezi 6
this place will not be the same.
hii mahali hapata kuwa kama kawaida.
In 6 months from now,
Kwa miezi 6 kuanzia sasa, kanisa hili halitakuwa jinsi lilivyo.
this church is not going to be the same. I'm going to come back here.
Nitarudi tena hapa
When you have 30
wakati uko na 30, tuko na
solid ministers
wakati tuko na wahuduma 30
that I'm going to teach.
wale ambao atakuja kufunza, na hiyo ninakuambia itatendeka kwa miezi 6,
And that I'm telling you, it will happen in 6 months. Because there is a difference in this church.
kwa sababu kuna utofauti kanisani humu.
Hallelujah.
Haleluya!
You know, there are churches
Unajua kuna makanisa
that love to speak
ambayo yanapenda kuongea
what is good for the ears of everybody.
ambacho ni kizuri kwa masikio ya kila mtu, lakini ninahisi kwamba hili ni kanisa
But I feel that this is a church that is standing on transforming people.
ambayo limesimama katika hali ya kurejesha na kugeuza watu.
Although it is just beginning,
Hata kama ni kwanza linaanza,
but I feel in my heart
lakini ninahisi moyoni mwangu kwamba kanisa hili
that this church is going to transform many people.
itabadilisha watu wengi
And they are going to learn to serve God.
na wataenda kujifunza kumtumikia Mungu.
Hallelujah. And they are going to stand strong.
Haleluya! Na watasimama
Hey, within 6 months.
kwa udhabiti kwa muda wa miezi 6 inayokuja.
Hallelujah.
Haleluya!
As you build this place,
Wakati tunapojenga mahala hapa, watu wanakuja.
people are coming. Hallelujah.
Haleluya!
They are people who are saved
Kuna watu ambao wameokoka na wamechoka
and they are tired. And they have stopped going to church.
na wameshaacha kuenda kanisani.
This is what I feel the Spirit is telling me to talk to you.
Hivi ndivyo nahisi Roho ananiambia.
They are tired of church
Wamechoshwa na kanisa
because of different doctrines.
kwa sababu ya mafunzo tofauti,
And they are saying it's better I pray in my house.
na wanasema heri niombe nyumbani kwangu,
But the Lord is bringing them in this place.
lakini Mungu anawaleta mahala hapa.
These are the fish
Ndio samaki
that they are breathing,
ambao wanapumua,
but outside you see they are rotten.
lakini nje unaona wameoza,
But they are still breathing.
lakini bado wanapumua.
And the Lord is bringing them to this church.
Na Mungu anawaleta kanisani humu.
Others have backslided.
Wengine walirudi nyuma, hata wanakunywa pombe,
They're even drinking. But the Lord will bring them here.
lakini Bwana atawaleta hapa, na ni mahala hapa ambapo watabadilishwa.
And it is in this place that they will be transformed. Hallelujah.
Haleluya!
That is what the Lord is telling me to tell you.
Hicho ndicho Mungu ananiambia niwaambie.
So in that case,
Kwa hivyo katika hiyo hali
I want you to stand strong.
nataka msimame thabiti,
Because if they find you strong,
kwa sababu akiwapata mkiwa thabiti
they will have someone to lean on.
watakuwa na mahali pa kuegemea.
You understand? If you stand strong,
Unaelewa? Wakati unasimama kwa udhabiti,
these people are coming when they are very, very tired.
watu hawa wanakuja wakiwa wamechoka zaidi.
Hallelujah.
Haleluya!
So they need someone to lean on.
Kwa hivyo wanataka mtu ambaye wataegemea.
And I believe you will do.
Na ninaamini ya kwamba utakuwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now what I want to share about
Ile kitu nataka kushiriki
is in Second Chronicles.
Iko katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Second Chronicles chapter 1.
Mambo ya Nyakati.